Kristo, karibuni katika ibada ya misa takatifu ambayo padre mmoja wa mapadri wanajimbo jimbo la Bunda atawekwa wakfu na kusimikwa kama askofu wa jimbo la Bunda. Ni miaka 10 imepita tangu tulipokutana tena mara nyingine mahali kama hapa pale Baba Mtakatifu Benedikto alipotangaza kuwa Bunda linakuwa ni jimbo. Ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2010. Tarehe 20 mwezi wa pili 2011 waumini mlikusanyika mahali hapa, maaskofu na mapadre na watawa walikuja mahali kama hapa, mahali hapa. Jimbo likazinduliwa rasmi na askofu wa kwanza wa jimbo la Bunda akasimikwa, akawekwa wakfu na kusimikwa kama askofu. Miaka hiyo 10 imepita, Mwenyezi Mungu anatujalia mchungaji mwingine. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kumtukuza yeye na tumsifie yeye kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Ndugu zangu, tuchukue nafasi hii kusali na kuomba, tukiliombea jimbo, lakini tumuombee na huyu leo ambaye atawekwa wakfu na kusimikwa kama askofu. Tusiimbe tu, tusicheze tu, wakati mioyo yetu haisemi chochote juu ya jambo hili, wala haimchokozi Mwenyezi Mungu kumwambia Mwenyezi Mungu, shusha baraka zako, bariki jimbo hili, mbariki na huyu ambaye anaenda kuwa mchungaji wetu. Lazima tusali na sala zetu zitoke moyoni. Na wewe mteuliwa wa uaskofu, hii ndio fursa ya kwako, na uione kama ni fursa ya pekee. Usali kweli, umombe Mwenyezi Mungu kweli. Unaenda kuchukua mambo makubwa mazito ya kutumika katika kanisa, kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuwatumikia watu wake. Unabeba mzigo mzito, hapo lazima useme Mungu nisaidie, Mungu nibariki. Niwaalike basi tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu.